7 mwezi wa 6 kila mwaka huwa tunasherehekea sherehe za siku ya usalama wa chakula duniani, kwa Kiingereza inaitwa World Food Safety Day. Na hii siku sherehe zimeanza mwaka jana kwa maana 2019 baada ya kuwa Umoja wa Mataifa umepitisha mwaka 2018 kwamba siku hii ianze kuadhimishwa. Lakini ni kwa nini siku hii inaadhimishwa na ni TBS ndio inatoa maelezo kuhusu siku hii? Mnatambua wazi kwamba moja ya kazi muhimu sana za shirika la viwango ni kuandaa viwango kwa ajili ya bidhaa mbalimbali. Na moja ya eneo au sekta ambayo tunaandika viwango ni sekta ya kilimo na chakula. Na duniani kuna shirika la kimataifa la viwango linaloshughulikia usalama wa chakula na bidhaa za kilimo, linaitwa Codex Alimentarius Commission. Hii miaka mitatu iliyopita ilitoa pendekezo la kuadhimishwa duniani kwa sherehe hii. Kwa hiyo, kwa kuwa Codex Alimentarius Commission ni shirika la kimataifa la kuandaa viwango vya usalama wa chakula chini ya taasisi mbili za kimataifa za Umoja wa Mataifa, yaani FAO na WHO, ile mashirika ya kilimo duniani na ile shirika la afya duniani. Kwa hiyo mashirika haya mawili yalipitisha yakaridhia wazo la Codex Alimentarius Commission kuwa na siku hii iadhimishwe tarehe 7 mwezi wa 6. Na hivi mwaka juzi 2018 Umoja wa Mataifa kupitia FAO na WHO ukaridhia maadhimisho haya yaanze, na ndio maana yameanza kufanyika mwaka jana. Sasa nimetoa utangulizi kwa ajili ya kuonyesha muunganiko wa kazi zetu na hii siku ya leo. Kwa hiyo ukiacha masuala ya uandaaji wa viwango, mnafahamu kwamba udhibiti wa usalama na ubora wa bidhaa za chakula sasa unafanyika shirika la viwango. Kwa hiyo unaweza ukaona katika kazi kubwa za shirika mbili za uandaaji wa viwango, lakini na udhibiti wa usalama na ubora wa chakula, ni sahihi kabisa sisi leo kuwa ndio Waingereza wanasema host, mwenyeji wa hizi sherehe kama taasisi kitaifa. Kwa mantiki hiyo tunaangalia kwamba nini tunatazama mwaka huu. Duniani kote tunatazama kwamba jukumu la usalama wa chakula ni jukumu la kila mmoja. Ndio theme ya mwaka huu kwamba udhibiti wa usalama wa chakula ni kila mmoja anawajibika. Tunaposema kila mmoja anawajibika, maana yake ni kwamba sisi sote kama serikali, kama wananchi, wazalishaji, walaji, wanahabari, wote tunawajibika kuhakikisha usalama wa chakula ili tuweze kulinda afya za wananchi, ili tuweze kujihakikishia maendeleo endelevu. Na sisi sote ni mashahidi, nimesema kwamba kwa juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa maana ya kuboresha ile miundombinu ya afya, lakini imeboresha pia miundombinu ya kisheria katika taasisi zake ili kuweka msisitizo wa namna ya kudhibiti, kwa sababu unapodhibiti usalama wa chakula maana yake ni kwamba unapunguza gharama za serikali kuhudumia wagonjwa, lakini hawa wananchi ambao hawaugui mwisho wa siku ni kwamba wanalitumikia taifa kwa nguvu zao na moyo wao, kwa sababu wana afya, hawaugui. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watatoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ninasisitiza tu kwamba hili ni jukumu la kila mmoja, kama ambavyo duniani kote tumesherehekea siku ya jana, kwa maana ya kwamba ni jukumu la kila mmoja katika kuhakikisha kwamba chakula tunachokula ni bora na salama. Na hapa tunazungumzia zaidi usalama, na tumekuwa tunafafanua usalama maana yake ni nini. Ni kwamba tunadhibiti usalama kwa sababu vile tunavyovizungumzia ni vitu hatarishi ambavyo kimsingi havitakiwi kuwepo kwenye chakula kwa mantiki yoyote ile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima vidhibitiwe kutoka vinakoanza kuzalishwa. Kama ni chakula tunajua kinaanza kuzalishwa shambani, kama kinatokana na wanyama tunajua kwamba wanyama wanafugwa. Kwa hiyo yale maeneo ya kilimo, Tunafahamu kwamba mashamba lazima yawe ni mashamba ambayo hayajachafuliwa ili tujihakikishie kwamba mwisho wa siku chakula ni salama. Wafugaji namna wanavyofuga, wanasema good veterinary practices. Je, kama wanatumia madawa kuwadunga wale wanyama, wanatumia madawa sahihi kwa dozi sahihi? Kwa sababu mwisho wa siku usipofanya hivyo utakamua maziwa alafu ile dawa itakuwepo kwenye maziwa. Yule anayekunywa maziwa anaathiriwa na ile dawa na kadhalika. Kwa hiyo udhibiti wa usalama wa chakula tunasema kwamba ni mtambuka. Kila mmoja ana wajibu kulingana na eneo lake katika mnyororo wa uzalishaji wa chakula, kutoka kwenye uzalishaji shambani kama ni majini mpaka chakula kinapofika mezani. Kwa hiyo hiyo ndio msisitizo wa mwaka huu, na msisitizo ni kwamba kila mmoja awajibike. Na hivi vyombo vya habari nitoe shukrani kwamba tumeanza maandalizi ya sherehe hii toka tarehe 1 mwezi huu wa 6, na mmetoa ushirikiano mkubwa sana katika kuwaelimisha wananchi kuhusu usalama wa chakula, na maafisa wetu wamepata fursa ya kwenda kwenye redio na television kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kwa wananchi, kutoa elimu ili inapofika maadhimisho tarehe ya jana tuweze kuwa wote tunauelewa mmoja. Kwa hiyo nyinyi kama waandishi wa habari mmetusaidia sana kufikisha ujumbe, na hivi mmetekeleza wajibu wenu kama wadau katika kudhibiti usalama wa chakula. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na tunaamini kwamba ushirikiano huo utaendelea.